Licha ya kuenea taarifa mbalimbali kutoka Afrika ya Kusini, vilabu Mamelodi Sundowns na Orlando Pirates vikihitaji huduma ya kiungo wa Young Africans raia wa Burkina Faso Stephane Aziz Ki, na tunaarifiwa Mamelodi Sundowns waliweka takribani bilioni 5 kuhitaji huduma ya kiungo huyo wa raia wa Burkina Faso, huku Orlando Pirates wakiweka takribani bilioni 2 kuhitaji huduma ya mchezaji huyo. Lakini uongozi wa Young Africans ukiongozwa na rais wake wa klabu hiyo Engineer Hersi Said ameweza kusinya mkataba mpya na kiungo huyo raia wa Burkina Faso kuendelea kusalia ndani ya viunga hivyo vya Young Africans kwa misimu miwili ijayo. E bana, tukumbuke Stephane Aziz Ki amekuwa na kiwango bora hivi sasa katika michuano ya klabu bingwa baada ya kuzua gumzo katika goli lake lile ambalo limeleta utata katika mechi ya klabu bingwa dhidi ya Mamelodi Sundowns, mchezo ambao ulifanyika pale Afrika ya Kusini, huku Stephane Aziz Ki akijizolea umaarufu mkubwa hivi sasa katika mitandao ya kijamii na kuwashawishi baadhi ya vilabu kuhitaji huduma yake. Lakini weledi wa Engineer Hersi Said umeweza kukaa mezani na kusinya kandarasi ya miaka 2 na raia huyo wa Burkina Faso, hivyo ataendelea kutumikia klabu hiyo ya Young Africans kwa misimu miwili tena ijayo. Bwana, yapi maoni yako? Shuka katika comment section na uniambie unamwelezeaje Stephane Aziz Ki, mchezaji wa Young Africans ambaye hivi sasa amekuwa na kiwango bora barani Afrika na hata ndani mipaka ya Tanzania akifanya vizuri, na wengi wao wanapenda kumwita the ball taker, ni mpigaji mzuri wa mipira iliyokufa. Bana, kama ni mara yako ya kwanza, basi usisahau kusubscribe channel yetu hii kwa taarifa na update mbalimbali za kimichezo. Hadi wakati mwingine.